Tukizungumzia mchezo wa leo wa taifa letu Tanzania dhidi ya Morocco, tunawaheshimu Morocco, ni timu kubwa, lakini tuna timu yetu pia tuna muunganiko mzuri, tumepata wachezaji, maingizo mapya ya wachezaji, tuna imani ya kufanya vizuri. Chochote kinaweza kutokea kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu siku zote ni mchezo wa makosa, na nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona games zilizopita za timu yetu ya taifa, ni baadhi ya makosa machache sana ya kujirudia yanayotokea mara kwa mara ndio anafanya tunakosa pointi tatu. Kwa kikosi cha leo kama hakitafanya makosa kama yale ya kujirudia, na imani na timu yetu ya taifa, lolote linaweza kutokea, aidha kushinda au kutoa sare, lakini Morocco hana uwezo wa kutufunga. Tunaiheshimu Morocco, ni timu kubwa, na kikosi chetu cha timu ya taifa kwa sasa hivi kama ulivyokiona, tuna maingizo mapya ya wachezaji, tukianzia golini, unakuja kwa mabeki pale, idara zote tumekamilika. Na mpira ni mchezo wa makosa. Ni hata wewe nikikuuliza, nadhani haukutegemea jana kama Tunisia angeweza kupoteza game ya jana. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kufanya chochote.
Gemu ya leo itakuwa gemu nzuri, ila Taifa Stars tunatakiwa tujipange kwa sababu Morocco ni timu kubwa, taifa kubwa ambalo lina wachezaji wakubwa kutoka kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi inatakiwa leo tujitoe, wachezaji yani wajitoe kwa nia ya ushindi, sababu mechi itakuwa ni ngumu sana. Ila nadhani
Usungue.
wachezaji wakijiweka kwenye nani nzuri, morali nzuri na kupambana na Morocco, chochote tunaweza tukakipata. Angalau hata pointi moja kwetu itakuwa ni pointi kubwa sana, sababu Morocco ni taifa kubwa, si imetuzidi kila kitu. Sisi hatuwezi kujilinganisha na Morocco kwa chochote kile.
Tuna mchezo mgumu sana leo. Kwa ile vyovyote leo mtu atapigwa mbili au moja pale. Morocco atapigwa mbili. Maana tuna mabeki, tuna kipa pamoja na wafungaji wapo. Kwa maandalizi yaliyofanyika, Morocco anaweza akapigwa mbili. 2-0.
Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo aka Bongoland Tanzania. Mimi ni mdau wa michezo, nafuatilia michezo yote kwa ujumla. Nipo live na Jambo TV stendi kuu mabasi Arusha. Ningependa nizungumzie mechi ya leo ya Taifa Stars, timu yangu pendwa. Mimi ni mzalendo wa taifa langu Tanzania dhidi ya Morocco. Kwa kifupi, hii ni mechi kubwa na ni mechi ngumu kwa kila upande, kwa sababu kwanza, awali ya yote, binafsi tunawaheshimu Morocco, imetuzidi kila kitu na imefanya vizuri hata kombe la dunia, lina historia nzuri kabisa. Ila mimi kama mimi mdau wa michezo Mbongo, nasema mechi itakuwa ngumu sana. Way back tangu tarehe 13 haya mashindano yameanza, ukiangalia zile timu kubwa zimepata sare na zinacheza tofauti na tulivyotegemea. Mfano, angalia Misri ilivyocheza, hatujategemea kama angetoa sare. Angalia Ghana jinsi ilivyocheza, hatujategemea kama ingetoa sare. Ninachomaanisha timu zote zimejipanga na imani na timu yangu ya Taifa Stars. Tena sababu Morocco tushacheza nao ile raundi ya kufuzu kucheza mashindano haya, kwa namna tulivyocheza timu yetu na namna walivyocheza wao Morocco, tuna uwezo leo kuwafunga hao Morocco ama kutoa sare. Nasemaje? Morocco wao amna wao kwao sare, lakini ushindi hawapati pointi 3 kwetu. Mimi approaching ya leo kwa timu yangu ya Taifa Stars, kule mbele wakawa wachezaji wale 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 ama 3-5-3-5-2. Yaani ukifupi nisimuingilie kocha mimi mpangilio wake wa kupanga leo wachezaji, ila kwa namna tulivyojipanga na kambi ilivyokuwa kwa muda mrefu kwa timu yetu ya taifa, mimi nakuhakikishia ndugu yangu mtangazaji, tutaweza kupata sare ama kupata pointi 3, lakini kutufunga haituwezekana, kwa sababu hata yule kocha wetu ni mzuri sana kumsoma mpinzani. Alishamsoma mechi ile ya nyuma ya kufuzu hatua hii na alifanya vizuri, na tulifanya vizuri sana, ila ndo mistake tu ndogo ndogo tulizifanya wakaweza kutufunga. Kwa hiyo mimi na imani bado naipa karata yangu timu yangu ya Taifa Stars, tutaweza kutoka sare ama kupata pointi 3.